Joto la siasa za mwaka wa 2027 lazidi kupanda huku vita vya nafasi ya naibu wa rais vikichukua sura mpya kila kukicha.
Mnawajua wale jamaa, ati mpango, ati ajenda, ati sera.
Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza na ODM wameanza kutajwa kuwania nafasi hiyo, huku jina la Waziri Wycliffe Oparanya likiibuka baada ya baadhi ya viongozi wa ODM kumtaja kama chaguo lao.
It is open for everyone. Yesterday, we talked about Oparanya. He's one of the top contenders of the party for that position. There is other contenders. There is Joho. There is our party chair, Gladys Wanga. There is the party leader himself.
Wakati huo huo, naibu wa rais Kithure Kindiki ameendelea kusisitiza kuwa ndiye mgombea mwenza wa Rais William Ruto mwaka wa 2027 na hakuna ambaye atamwondoa katika wadhifa huo.
Kupotosha hawa wananchi watoke kwa serikali waende wakahangaike huko nje. Don't allow. Don't allow. Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani. Si namna hiyo? Najua wengine wanauliza sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje.
Wadadisi wa siasa wanasema mjadala huo umechochewa na mabadiliko ya kisiasa nchini, huku kuibuka kwa vuguvugu la Linda Mwananchi kukiendelea kubadili mwelekeo wa siasa za upinzani.
Bungoma ni one term, hapa ni.
Mbali na Oparanya, majina ya waziri wa madini Hassan Joho, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na mkuu wa waziri Musalia Mudavadi nayo yamekuwa yakitajwa katika mjadala unaozidi kushika kasi kuhusu nani atakayeshika nafasi ya pili kwa ukubwa serikalini baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Mimi sijaanza campaign, wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Salma Abdalla.